Macho TV, YouTube tunapatikana Macho Media na Instagram Macho TV 24/7. Tuko Bunju B na sehemu ambayo tulipo tunaendelea kupambana na wananchi kujua namna gani ambavyo wanaozungumzia uchaguzi mkuu wa 2020, na kwenye kijiwe cha hoja leo tumekutana na mtu ambaye si mbaya ukamtazama na ukamjua. Naamini kabisa kwa macho yako kama ilivyoona macho na wewe utakuwa umeona kile ambacho macho yameona. Naam. Mambo vipi?
Salama kabisa bwana.
Hebu niambie staili yako katika uchaguzi wa mwaka huu 2020. Hebu nielezee namna ya ile staili yako ambayo unaifanya.
Staili kubwa mimi nina mabango. Nina mabango ya wagombea wengi sana. Kwa hiyo nikiwa Kawe na bango la Muta, mtoto Mwakatale, nikiwa huku Bunju na bango la diwani wangu na bango la rais natembea nao karibia nchi nzima. Kwa hiyo ndo staili yangu kwamba watu wajue kwamba hiki Chama cha Mapinduzi sio chama cha binadamu. Na wapate kujua kabisa kwamba hata Chadema imeandikwa katika ukisoma Ufunuo 12 imeandikwa lile joka jekundu. Kwa hiyo chama chochote chenye rangi nyekundu ina maana ni ishara ya devil, shetani. Kwa hiyo na wasisi na Watanzania sote, nabii nimevaa kijani na maanisha kijani ndio uzima. Ndio maana hata sasa hivi wewe hapa hiyo pumzi unaivuta lazima iende kwenye kijani irudi salama.
Sasa Nabii Tito, huku pia kuna mgombea wa ubunge anaitwa Askofu Gwajima. Na wewe kama mazingira ambayo uko nayo unamzungumziaje askofu?
Gwajima, yani namzungumzia Gwajima kwa sababu mwenyewe nambeba. Gwajima namzungumzia kwa sababu ya nini? CCM haikosei. Imekaa kamati kuu imekaa na ikampitisha. Kwa hiyo mimi na hakika Gwajima ataifuata ilani ya CCM vizuri na ndio mbunge anatosha. Na vile vile kwamba ukisoma Biblia serikali ya mbinguni na utatu mtakatifu, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hakuna kitu kibaya kama Watanzania kuchanganya. Ukichanganya sijui ukasema nampenda Magufuli, Gwajima simpendi, na kwa hiyo utakuwa umpendi Roho Mtakatifu. Au umpendi Mwana. Kwa hiyo ukitaka kumwona Mungu lazima uwe na utatu mtakatifu, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu. Kwa hiyo Baba Magufuli, Mwana Gwajima, alafu chini Roho Mtakatifu diwani, au sio? Kwa hiyo kwa huku diwani Roho Mtakatifu ni Eli na
Kheri Nasoro Msinga.
Huyu ndo Huyu ndo Roho Mtakatifu wa huko.
K Obama.
Na akawe Roho Mtakatifu nani Muta, kwa sababu tukichanganya tutakuwa baraka zitiririki. Kwa hiyo unawalilia Watanzania wajue. Na vile vile sijalisema hii alama hii hapa. Hii alama hii ina maana kubwa sana ya hatari. Alama hii hapa ina maana kwa sababu ukisoma Ufunuo 12 lile joka jekundu linataka mimba za wanawake. Kwa hiyo alama maana yake kwamba tukichagua kichama mimba zitakuwa zinatoka sana. Kwa hiyo mikasi itakuwa watu watakuwa wanatoa sana mimba. Na hiyo ndio mpango wa shetani, watu wasizaane. Na hii alama ina maana kwamba watakuja wageni mabeberu watakuwa wanatupiga bastola wanatusingizia ndio wana kwenyewe kwa wenyewe. Yaani unaona hii tayari bastola. Hii alama ina maana nyingine ya tatu kwamba wizi wa mfukoni utaendelea, rushwa nini. Kwa hiyo hii alama ni hatari. Hii alama ukifanya hivi mtu akifanya hivi anaogopa. Kwa hiyo hii alama hatari. Lakini alama hii hapa inaashiria kwamba jembe na nyundo. Kwa hiyo ukilima utakula, ukifanya kazi utaishi.
Una mpango wote wa kuja kugombea ubunge au nafasi yoyote kama alivyofanya askofu? Kwa sababu
Hiyo sasa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akiniambia gombea nagombea. Unajua tena.
Sio wewe mwenyewe.
Mimi naishi kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ndio maisha yangu. Kwa hiyo kitu ninachowaambia kwa Tanzania, hapa duniani sisi wa Afrika ndio tunaishi na Mungu. Nchi zote ambazo zenye amani nembo yake kijani. Ukisoma Saudi Arabia, ndio maana naambia Waislamu pambaneni kabisa, CCM inawahusu. Waislamu inawahusu CCM kwa sababu Saudi Arabia alama yake kubwa, bendera yake ni kijani. Pakistani kote kuna amani, kule mzungu beberu mabeberu umeshindwa kuingia kwa sababu kuna rangi ya ulinzi. Kwa hiyo ulinzi wetu sisi huko CCM, huko kwenye kijani, Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo Waislamu nawaomba, mnajua alama ya kijani ni amani. Kwa hiyo na nyinyi mnapenda amani, jitahidini kwamba kusapoti, kupambana ili kwamba CCM isimame na kijani tamalaki Tanzania.
Leo umekuwa peke yako hapa, simuoni waifu, imekuwaje? Au yeye ameenda kusimama sehemu nyingine?
Hata rais kapumzika. Kwa hiyo yule pale ni malikia, sometimes unampumzisha. Au sio bwana? Usimteteteze bwana yule, sio mtoto mzuri yule. Kwa hiyo sometimes unampumzisha kidogo.
Nabii una chombo.
Unajua huwezi kuta nabii wote ukisoma Biblia hata Ibrahimu alikuwa na mwanamke mzuri. Unajua ukiona nabii na mwanamke mbaya huyo sio nabii, huyo shetani. Kwani wewe mwanamke mbaya bwana?
Naam, unazungumzia nini Mheshimiwa Rais, neno la mwisho?
Neno la mwisho Mheshimiwa Rais, unajua rais yule rais unamuona kama binadamu, lakini ndani yake kuna Mungu anaishi. Ndio maana kila maono mabaya akija na yaona na yapangua.
Leo nimemfurahia kwanza, nimefurahia sana rais kufuta ile tozo ilikuwa inatozwa kule na wale wajinga wa mama wajawazito wanatozwa 50,000 akichelewa. Ile tozo mbaya, kwa sababu yule ni shetani anafanya mpango kwa ndio maana tukichagua chama hichi hapa, yaani hizo tozo zitakuwa nyingi kwa sababu rushwa itakuwepo, shida zitakuwepo. Kwa hiyo nampongeza sana rais kwa msimamo, na vile vile nampongeza kwa kuongea na walimu vizuri jana, kawaambia jema na wamemuelewa. Kwa hiyo nachomuomba kwamba ilani ya chama inawasapoti sana walimu, inawasapoti watu wote. Aifuate ilani kwa nguvu zote, na hakika Tanzania watakuja kusujudu hapa watu wa nje. Watakuja kusujudu kabisa, kutusujudia hapa ndo siri ya maisha. Na kitu kingine nachoomba jamani, wanaboko jamani, Halima Mdee jamani, msagaji. Tukifanya mchezo wanawake zetu tutakuwa anakuja kutembelewa na mwanamke mwenzio, anajua mwanamke kumtembelea kumbe akaja kumsaga. Kwa hiyo tukemee usagaji huu.
Hata sijai kusikia kwamba ana mpenzi labda ametoka naye, huwa nasikia anatoka na Esther Bulaya. Sasa sijui jinsia moja wanatokanaje out. Kwa hiyo.
Yaani unataka kuniambia Esther Bulaya ndo mpenzi wake na Halima Mdee?
Halima tubu, wewe ni shetani, tubu, tubu labda utala. Unajua shetani akiokoka anakuwa malaika. Tubu.